Na hakuna jambo kubwa zama hizi ambayo inaporomosha imani kama mziki, na ndio imekuwa balaa na mtihani wa Waislamu wa zama hizi. Kama hakupenda tarabu atapenda bongo flava, kama hakupenda bongo flava atapenda nyimbo zozote zile. Na angalia wanaosikiliza nyimbo wote hawapendi kusikiliza Qur'an, anasikia dhiki. Akishafungua TikTok yake pale kaweka, akiona Qur'an anapitisha, anasikia dhiki, anaenda kule sasa kuja kudanganyana. Ha baby, jitu kubwa, mtu ana miaka 20 ana kilo zake 50, unamuita baby. Baby si mtoto. Ndio siku moja naingia kwenye TikTok, nasikiliza mawaidha yangu ambayo vijana wangu wameposti nione, naingia nakutana na nyimbo mwenyewe nikashangaa. Baby nitakupa roho, baby nitakupa moyo, baby nitakupa mafigo, baby nitakupa mwili mzima. Nikasema subhanallah, huyo baby wako unampenda, unampa vitu vyote, wewe utabakiwa na nini? Si ushakufa tayari wewe? Siku moja niko Uturuki, Istanbul, nimeitwa kutoa mawaidha, nimepanda treni, nasikia baby cool down, si down down down. Hii nikasema hizo mpaka huku zimetufuata. Come down, cool down, hakuna cha cool down. Ukifa na madhambi yako siku ya kiyama hakuna. Nitajieni muimbaji hata mmoja wa bongo flava anayewaita watu kwa Allah, njoeni kwa Allah, acheni madhambi, acheni maasi, dunia ni mapito, tutakufa, tushike ibada. Nionyesheni. Haziamrishi watu kufanya kheri hizo, zinapotosha vijana hizo, ni mtihani mtupu. Anasema moja katika wanachuoni, alghinau ruqyatu shaitani, nyimbo ndo tiba ya shetani, ruqya ya shetani. Ndio maana Ibn Qayyim akasema hubbul kitabi wa hubbu alhani alghina fi jawfi abdin la yajtamiani, kupenda Qur'an na nyimbo katika kifua cha mu'min havikutani, lazima moja kitaondoka. Na bahati mbaya kilichoondoka leo ni Qur'an. Na Allah alimwambia Iblis katika suratu Al-Isra, wastafziz man istata'ta minhum bisautik, wapoteze unaowataka kwa sauti yako. Na maulama wakasema sauti yake ni nyimbo.